Haleluya, watu wa Mungu, tunamshukuru sana mzee wa siku. Hii ni kapasta, hii inaitwa kapasta hii, kifaa fulani kinakuwa kwenye vyombo vya mziki, inaitwa kapasta. Napenda nizungumzie kidogo kitu hichi. Hii ni kapasta hii, hebu tujaribu kuifumua, jaribu tu kuifumua hapa,
Simba ni nzuri. Nimemaliza kununua Simba alafu naanza kuoga.
jaribu kuifumua hapa.
Kununua Simba alafu naanza kuoga.
Naona kabisa mzungu anavyoumiza kichwa kupanga vitu humu ndani.
Kesi kidogo.
Naona kwa hivi ndani, hii imeshaungua hii, haitafanya vizuri. Hii imeungua hii, lakini watu chukue nyingine. Hii ni kapasita hii, ukifumua ndani kunakuwa namna hii, kunakuwa namna hii, kuwa namna hii. Naona, lakini watu chukue. Naona mzungu anavyoumiza kichwa. Hii kwetu inauzwa 15,000 kwa sasa hivi, lakini najua kwa wazungu huko ni bei ndogo, lakini unaona namna anavyoumiza kichwa kutengeneza vitu kama hivi. Kakitu kaovyo sana ndani, kakitu kaovyo, ni vitu tu karatasi fulani zimepangiliwa hivi, zimepangwa tu kwa namna fulani hivi, zimepangwa tu kwa namna fulani hivi. Unaona kabisa kufanikiwa kwa mzungu ni kwa kanuni. Anaenda hatua kwa hatua, anaanza hatua moja kwenda nyingine, anaanza hatua moja hadi nyingine, hadi kitu kinakuwa. Hii ni kapasta, hii ni karatasi tu zimepangwa humu ndani, karatasi tu aina fulani ya karatasi na box kwa ndani kwa ajili ya kutenganisha hizi karatasi za kupitisha umeme. Lakini kama mnavyoona, hii ndiyo kazi ya mzungu hii. Hii ndiyo kazi ya mzungu. Sasa huwa tunashangaa sana wanapokuja kuhubiri injili huku, na injili ambazo wamefundisha wazazi wetu waliotutangulia kwenye vyuo vya Biblia. Sasa umejikuta vizazi vyote tumeharibika, tukitegemea kubarikiwa kwa kipuuzi puuzi. Tunaambiwa kwamba sisi tutoe, alafu sisi Mungu atatenda miujiza. Sasa kumbe mtu kufanikiwa lazima ufuate kanuni uweze kufanikiwa kwa miujiza. Miujiza ni kitu kinatokea pasipo kujua kilikotoka. Unaona? Mzungu anatufundisha hivyo. Ndio kafundisha watu vyuo vya Biblia kule, wamewakalilisha namna hiyo, na sisi wametufundisha hivyo. Ndio maana unajikuta asilimia kubwa Ukristo umezalaulika, kwa sababu picha ya haraka haraka ya Mkristo ni umaskini. Yaani mtu yeyote ukimwona ni maskini, hata ukisema ni Mkristo utakuwa hujakosea. Ukimuuliza tu utakuta ni Mkristo, kwa sababu tumefundishwa na kukalilishwa kubarikiwa kwa miujiza. Yaani Mungu atatenda kwa miujiza pasipo kujua kilipotokea na kinako kwenda.
Bakiza hela ya kula.
Yaani hatujui chochote, sisi tunatarajia tu kwamba ipo siku Mungu atatenda, ipo siku sijui Mungu atashusha hela sijui. Lakini unaona mzungu kabisa kufanikiwa ni hatua moja nyingine, hatua moja kwenda nyingine. Ni kitu anakaa naumiza kichwa. Hivi vitu kwao ni vya bei ndogo sana, ni vya bei ndogo sana, lakini unaona namna anavyoumiza kichwa, anaumiza kichwa kukaweka kawe ka ubora tu mahali fulani kamvutie mteja.
Hii asubuhi nimeuza, nilikuwa na shida asubuhi nikaiuza.
Lakini watu nashangaa wanapokuja kuhubiri injili huku wanatuhubiria habari za mira kwa sana, mira kwa sana, miujiza sana, miujiza sana, kwamba tutabarikiwa mbinguni, tutabarikiwa, vitu vitashuka tu. Lakini unaona wao wamefanikiwa sana, sio kwa kubarikiwa wala sio kwa miujiza, wanafata kanuni. Kwa nimeona niongelee kidogo tu hapa, tuelewe, tufunguke akili kwamba kuna vitu ili viwe lazima tufate kanuni. Kuna vitu ili vikae sawa, ili kufanikiwa, ili vikae sawa, baadhi ya vitu lazima tufate kanuni. Haviji kimiujiza, tunafata kanuni kama mzungu tunavyoona yeye kwenye utendaji wa kazi hivi. Kwenye utendaji wa kazi anavyotenda. Kwao ni namna hii. Anaumiza kichwa sana. Ni vitu tu amepanga panga ndani, lakini Ile ni hatua moja kwenda nyingine, hatua moja nyingine. Hategemei miujiza, hategemei Mungu atashusha, hategemei chochote. Ni mtu amekaa ameumiza kichwa. Sasa unaona kabisa, ndio maana mzungu, tuamke, tujaribu tu kuamka wa Afrika, tujaribu kuamka kwa sababu mzungu hana nia njema, hana nia njema na Mwafrika. Yeye anapata kwa kanuni namna hii, anaumiza kichwa kupangilia vitu. Unaona kama hii ni karatasi tu hii. Hii ni box tu imelowana, baadhi ya maji fulani yalipasuka ikatoka ndani. Hii ni karatasi fulani tu, misili ya box fulani hivi. Kwa hiyo imepangwa tu mahali, imepangwa namna fulani hivi. Hii ni karatasi nyingine, hii ni kwa ajili ya kutenganisha hii, hii na hii. Unaona ni vitu vimesukwa, ni vitu vimesukwa kwa hatua moja, kwa mipango na kuumiza kichwa. Sio kwa kusubiria vitatoka mbinguni, sio kwa miujiza. Hategemei mafanikio ya miujiza, na wamefanikiwa sana kuliko sisi ambao wamekuja kubwetesha akili zetu. Wametubwetesha sana kwa kutukadirisha kwamba tutapokea kwa miujiza, vitu vitatoka mbinguni. Matokeo yake tumejikuta kizazi chote hasa cha Afrika tumekuwa ni watu maskini wa kutupwa. Maskini wa kutupwa. Sasa nimeona nizungumze kidogo hivi, tuamke wa Afrika. Kufanikiwa ni kufata kanuni. Kufanikiwa sio ujanja ujanja wote unaojua, sio mafuta ya upako, sio kitu chochote unachodanganya danganywa, ni kanuni. Ukipiga kazi, ukafanya kitu kwa ubora, utafanikiwa pasipo kutegemea na kukaa kusubiria kwamba ipo siku Mungu atavishusha kutoka mbinguni. Kwa hiyo nimependa tu nishirikishe kitu hiki, nimependa nikishirikishe kidogo kitu hiki kwa namna hii. Kwa hiyo nafikiri kwa uchache tutaendelea kuelekezana zaidi, lakini kwa hapa naomba niishie hapa. Hii ndio kazi ya mzungu hii. Kazi ni kutubwetesha akili wa Afrika, akili zetu zinalala, afu yeye akili hailali, inafanya kazi usiku kucha, naumiza kichwa. Hiki kitu kiweje, hiki kitu kiweje? Ukikaona unaweza ukakashangaa unavyokaona haka. Hii ni kubwa kidogo, inaweza usishangae sana, lakini hii ni ndogo yake kidogo. Kwa unaweza ukaona pia ukichukua nyingine tena, kwa mfano hii hapa, hii na yenyewe imetengenezwa hivi hivi, haka kadogo kweli, imetengenezwa hivi hivi ndani. Kwa unaona ni kadogo, lakini ameumiza kichwa kutuliza akili akatengeneze kwa ubora. Unaona? Kwa unaona kufanikiwa ni kufata kanuni, ni kupiga kazi na kufanya vitu kwa ubora pasipo kutegemea kwamba Mungu atashusha vitu kutoka mbinguni. Vingine ni kanuni hizi, ujanja ujanja tunaodanganywa, tujaribu kuamka wa Afrika, la sivyo tutakuwa ni watu tegemezi. Hata kama tutajifanya wazungu hawezi kututawala, lakini bado watatutawala kwa sababu akili zetu bado tutakuwa tukitegemea vitu ambavyo sio vyenyewe. Amen. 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 Amen.